Lilian,
Abe.
naomba uniletee maji ya kunywa. Una goti zuri.
Asante. Ba mdogo.
Nishakuzuia mimi kuniita baba mdogo tukiwa wawili. Wewe unaniita hivyo akiwepo Bi Hadija. Sawa mpenzi?
Ndiyo. Mpenzi, wewe ni mzaliwa huko huko mjini?
Hapana. Mimi nimezaliwa Geita, huko kijijini Nyarubanga. Na wakina Toma Machemba, wakina Maperanya ndo wajomba zangu. Kwa hiyo mjini nimezamia tu, ila nimekulia mjini pia. Sawa.
Lilian.
Abe mama.
Unafanya nini hapo na baba mdogo wako?
Aliniagiza maji ya kunywa.
Nye. Kama kuna kitu mnanificha, endapo nitakapogundua, adhabu kali itawapata.
Adhabu? Adhabu gani hiyo? Nenda.
Yangu yalionileta hapa ni mazito. Yule mzee Palapala yule mchawi.
Wewe.
Sangapi asiende kumloga binti wa watu?
We. Kamloga nani tena?
Kamloga maskini wa Mungu mtoto wa watu. Na yule mtoto sijui kafuata nini.
Wewe.
Mimi nakwambia.
Labda laana.
Laana eh?
Eh?
Wasema laana na hapa sasa nikwambie shoga yangu.
Nakuhurumia shoga yangu.
Haya nilokuambia haya. Sasa mimi nashangaa huyo mtoto naye amelogwaje kwa wasali? Hawasali. Mtoto wa watu.
Makubwa shoga yangu. Labda kanisa.
Yaani mimi hapa mimi siwezi, yaani mimi niolewe na mzee? Siwezi kuolewa na mzee. Yaani hapa cha kufanya tu sisi, mimi nimekuja tu kupa na ushauri, umbea na ushauri. Usifate mamzee, mambabu.
Eh?
Angalia size yako, yani vijana vijana, unanisikia shoga yangu? Ila nilokuambia hapa, usina kumwambia mtu. Nimesemaje? Yaani usimwambie shoga yangu, utaniponza.
Simwambie mtu. Hata usijali shoga yangu.
Huyo mchawi, huyo mbabu huyo asimimi akaniloga shoga yangu. Bado na unajua tena kamdomo. Mimi mwenyewe siwezi kujizuia. Ngoja mimi sasa hapa nikuache, niende zangu kwa sawa. Sasa shoga yangu, tutazidi kuwasiliana, unanisikia?
Hata usijali shoga yangu.
Haya, kwaheri.
Aya, karibu tena.
Baadaye.
Aya, bye.
Vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi. Amani imetoweka, watu hawajiamini.
Nichanganya. Tuende wapi? Mara tunaenda huko, tunaenda huko.
Tunaenda kwa mtaalamu.
Mimi jua bwana nishanichanganya, hapo umenichanganya.
Wewe twende bana.
Sasa wewe utaniangusha bure.
Alafu umeshafika kwa mtaalamu, inatakiwa ukae kimya.
Ye. Kwa mtaalamu pisi hivi. Go.
Watakuloga wewe.
Bora nirogwe kuliko kumwacha pisi kama huyu, haiwezekani.
Tulia sasa niongee.
Kidogo tu nakula malaria.
Utakuja ulogwe wewe.
Sasa nirogwe nini?
Mtaalamu.
Kumbe mganga mwenyewe pisi.
Wewe utulie wewe.
Bora unifinye sasa mimi niseme ukweli, mganga pisi wa kwenda.
Mtaalamu. Nasikia.
Nawasikiliza shida yenu.
Mtaalamu.
Nakusikiliza kijana.
Nimekuja hapa nina shida moja.
Shida gani?
Mke wangu ananipiga, ananizalilisha, ananipiga pasipo na sababu. Afu wewe vipi wewe?
Sio utanisamee bure. Mimi huwa naangalia nywele.
Imefikia hadi kipindi navulishwa nguo mbele za watu.
Ehe. Kumbe ndo maana ulikuja hujavaa chupi kwenye kilabu ile siku. Unifinye uniue, lakini hata mganga pisi.
Wewe kwani lazima uongee hapa na wewe?
Sasa mimi siongee ukweli. Wewe niache kwanza, mganga atumia.
Ehe! Afadhali nimekuta. Mume wako yupo? Nakuuliza mume wako yupo?
Hivi wewe umetoka huko kote unakuja unauliza mume wangu yupo, ndo salamu? Haya, mume wangu kama yupo unataka wa nini?
Mtaalamu, yangu alikuwa ni hao, naomba msaada wako.
Ungelijua wewe kaka na kuchukia.
Mganga.
Kumbe mke wako anaonekana live kwenye video.
Mtaalamu, ndo mke wangu huyo.
Ila pisi wako mzuri.
Hivi mbona wewe msumbufu? Wewe msumbufu?
Sasa mpaka unipige, mpaka unipige.
Da. Sasa hivi wewe ndio unanichukia shemeji. Eti nikuite na shemeji. Siwezi nikakuita hata shemeji. Sasa hivi ndio unanichukia si eti? Ah, ama kweli mimba zinakuja na mitihani yake. Wakati wewe mume wako anakuja kunikopa Pemba, mlikuwa mna enjoy. Yaani wewe mume wako alikuwa anakuja kula nani? Nikope Pemba, sijui shemeji yako anauma sijui nini. Sasa sikia, ila ni kitumbo lako, si ni kitumbo lako, si ni kichuguu chako hicho. Sasa sikia. Nimekuja kutafuta hela yangu. Naomba hela yangu.
Hivi masuala ya kukopeshana huko wawili yananihusu mimi?
Kinakuhusu eh? Sikilize. Kuna vitu hivi viwili.
Naomba utoke nyumbani kwangu.
Nisikilize wewe, sijui shemeji, sijui nikikuita shemeji nitakuwa nimekupa yani thamani kubwa kwako. Kuna hivi vitu hivi viwili. Unipe hela yangu au nipite na wewe. Mambo ya
Nasema hivi, nataka utoke nyumbani kwangu.
kutoka natoka, lakini nakwambiaje?
Aya, nasema utoke.
Ukiona nimerudi. Sheni.
Vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi. Amani imetoweka, watu hawaji.
Mke wako hana shida kubwa, anakupenda sana, isipokuwa ana mimba.
Ila
Hiyo mimba ndio inayompelekea anakuwa hivyo, ila hiyo hali itamtoka tu.
mtaalamu, hamna namna hata tunaweza tukapata vidawa tukamtuliza.
Hakuna.
Mtaalamu,
Naomba mtoke kilingeni kwangu.
Sasa mganga, hapo ndo umetibu au?
Naomba mtoke kilingeni kwangu.
We tuondoke mpaka ukotee mawe. Ila sikia mganga, ila we mzuri umeniacha wewe, mimi nitakuja haki yangu nikutembelea.
Wewe nyenyuka twende bana. Wewe na wewe. Hebu nyenyuka huko twende.
Subiri kwanza. Ila sivyo mimi namwambia wewe yeye mzuri afa.
Tafuta kulogwa bana.
Yeye namwambia wewe mzuri afa. Alafu na nani ketu.
Twende bana.
Nimesahau kumuuliza mganga kama anatumia. Twende.
Hii vita, vita, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga ya wachawi, vita ya mganga na wachawi.